Fulani sasa hivi ajichunge, huyu fulani hivi kae macho, huyu yuko juu zaidi, na maana hadi wewe sasa hivi wanakuweka katika level nyingine.
Yeah. Yeah.
Ukawa unauoga sometime hadi mtu unamheshimu ambao unapambanishwa naye, lakini kuna kitu kinakuijia, kwa nini kazi kazi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini tukikutana katika sehemu ya heshima tuheshimiane.
Yeah. Kabisa.
Wanavyo watu kukujaji hivyo wanakuweka sasa hivi umeisha utoa uoga.
Niseme sio uoga. Unajua kwa mfano mimi nafanya muziki kwa sababu kuna kaka zetu, dada zetu wanafanya tayari na ndio watu ambao wamenishawishi sana, wameniinspire na mimi niweze kufanya muziki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao nitaendelea kuwaheshimu siku zote katika career yangu.
Mm.
Lakini kinachokuja kutokea, naweza siku mimi nikafanya muziki mzuri au nikafanya ngoma kali nikamzidi mtu ambaye ameniinspire. Ni sawa, hiyo ipo kwa sababu tayari washafanya vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Lakini kwenye swala la kucompare labda kusema Marioo bwana na mtu fulani, labda mtu fulani mwezi Marioo, unaweza kukuta mtu kama Diamond ni brother ambaye namheshimu, ni role model pia, tayari ana miaka karibia 11 sasa hivi kwenye game, mimi nilikuwa na miaka 2.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukinicompare na mtu kama huyo siwezi kujisikia vizuri.
Mm.
Lakini japokuwa tunafanya muziki mzuri na lengo letu ni kufanya tofauti pia.
Okay.
Yeah.
Watu wamekusikiliza katika ngoma zako, wewe ni zile kama sauti voice fulani hivi ya slow.
Yeah.
Watu wanataka uamshe. Umetarajia kututolea ngoma hivyo kutuamsha sasa kutupa ucrazy yani. Zipo hizo idea zako umetuandalia madini haya?
Uzuri wake mimi kila kona nakaa.
Mm.
Mimi kila namba nacheza. Ndio maana ukiangalia labda yale na ile oe ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Yaani unaweza kukuta ni mbali mbali sana.
Mm.
Au ile manyaku akini tachi tachi moyo una, yani ni vitu fulani tofauti tofauti.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kukaa sehemu yote na mangoma mengi sana ambayo nimerekodi, mangoma fulani ya vibe, club akai mtu yote, unajua.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi nimeona baada ya kutoa Inatosha, watu wamepokea vizuri sana, nikawa naletea ngoma nyingine pia ya design hiyo, japokuwa iko tofauti kuanzia idea mpaka production.
Mm. Mm.
Lakini mimi naweza kukaa sehemu yote yote na fit kote na watu wengi wanalifahamu hilo. Yaani nimekuwa mtu ambaye anaweza kubadilika badilika.
Au sio? Mm.
Nafikiri kipindi kinachokuja sasa ndio cha kuachia sasa mabwana kama hayo hapo. Kwa hiyo watu wakae tayari.
Ngoma yako inaitwa Waue ilitoka, na kuna ngoma ya Rayvanny inaitwa Niue.
Yeah. No, sorry Ivan.
Nani Lava Lava.
Yes.
Ilituchanganya kidogo. Sometimes unakuta mtu anataja anaitwa Marioo kumbe ni Rayvanny, anaitwa Rayvanny kumbe ni Marioo.
Yeah, la la la. Yes.
Hapo jinsi walivyokuwa wanatenganisha, wanajaribu kuchanganya watu. Kwa wewe ulikuwa unataka kufanya kitu gani?
Yes. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa napata changamoto kidogo. Bwana hatari ile ngoma yako ni uwe, si unajua?
Mm.
Mimi mwenyewe baada ya uwe, ushanielewa.
Wanataja Niue baadaye Waue. Mm.
Lakini mwisho wa siku watu wakaja wakaelewa kwamba Marioo katoa uwe na huyu mwingine katoa ni uwe na ikaenda vizuri, lakini ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu kuna uwiano wa majina kwa mbali.
Mm. Niue. Mm. Mm.
Ni uwe wa uwe.
Niue waue.
Ni uwe ni kama ni uwe mimi.
Niue mimi, lakini waue waue wengi.
Waue ni kama kill them.
Kill them. Lakini watu alianza kutoa Lava Lava, afu wewe ukafuata.
Yeye Lava Lava.
Watu wakajaji umejaribu kukopi kidogo jina ili lirahisishe uweze kunyooka katika njia sahihi.
Alipotoa. Hapana bwana, lakini mimi pia alinichanganya kwa sababu tayari nilikuwa na plan kutoa wimbo wangu wa uwe na nilikuwa nishaweka sana hashtag kabla wimbo hujatoka.
Eh. Au sio? Na telezi zinaonyesha kabisa ukiwa.
Na tele zinaonyesha nilikuwa nimesha hashtag sana kwamba waue waue hivyo. Yaani si unajua zile udambu udambu wa mwanzoni kwamba bwana bado bwana kinakuja waue.
Mm. Mm.
Nishaweka hashtag sana. Kwa hiyo ilipotoka ile bwana nimeshtuka ni uwe inakuwaje? Lakini hivyo.
Mm. Mi Dj Tass, upo katika level fulani hivi kwa upande wangu, level yangu ya wale watu
Yeah.
tutumie neno wakubwa, wasanii wakubwa katika zile top 10 zangu, wasanii wakubwa upo.
Yeah.
Sasa katika hizo top 10 siwezi kutaja ni nani. Chagua, tukiamua tukufanyie collabo ya watu ambao hujafanya nao collabo katika hizo top 10, na wewe ukiwaangalia kweli wanaotaja top 10 ni wale pale, nani tunaweza tukasumbuana naye na unahisi anaweza akakukataa kufanya naye kazi?
Na. Yaani tunaweza tukasumbuana naye.
Sio, umeelewa swali langu?
Bado.
Dj Tass kuweka katika zile top 10 za wasanii wakubwa.
Yeah.
Mimi nimekupa hiyo heshima kwamba umeisha kuwa mkubwa.
Yeah.
Mkubwa sio umri. Mkubwa yani uko popular, yani unafanya kitu kizuri kinazungumzika, hakikosolewi sana.
Yes, nakuelewa. Yeah.
Sio kama umenielewa?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Hakikosolewi sana, hakileti mjadala mkubwa.
Yeah.
Lakini katika zile top 10 ukifikiria Tass kaisha niweka pale.
Yeah.
Sasa katika pale ambao we mwenyewe unawajua ukiwataja wako pale juu, tunaweza tukafanya naye kazi nani? Marioo na huyo mtu, ili mfanye naye kazi ambaye Mkakopi au akakukimbia?
Yeah. Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Yeah.
Kwa anaweza akakukimbia.
Anaweza akakimbia na jinsi yake tofauti na mimi, lakini anaweza akakimbia vile vile.
Okay.
Anaweza nikafanya maajabu kwa manufaa.
Why Vanessa? Ana kitu gani kizuri kwako katika uandishi wako na melody zako, na yeye yuko tofauti na melody yako?
Wow. Kwanza mimi napenda na sound. Nimefikiria nikifanya naye ngoma ya pamoja tutengeneze kitu fulani tofauti, kwa sababu yeye ana unyamwezi fulani, alafu mimi ni Mswahili kabisa. Kwa hiyo tukichanganya hiyo kitu kuna ladha fulani inakuja kutokea tofauti sana.
Au sio? Hii hapa ni KWETUFLVA Kwetu Flavor ya Magic FM kutoka Dar es Salaam. Niko na Marioo katika show Kwetu Flavor ya Magic FM kutoka Dar es Salaam.
Yeah.
Your boy hapa, mimi naitwa Dj Tass. Niite Talent Survivor Sinister, nyota wa mchezo. Emfanya kwanza tuamshane hivi. Kuna baridi humu studio, tuone inakuwaje.